Hiyo bana, siku ya jana ilikuwa ni Tanzania Comedy Award ambazo zilifanyika jiji ya Dar es Salaam bana, katika ukumbi wa Superdome pale Masaki. Of course tuzo mbalimbali ziliweza kufikiwa kupata kuchukuliwa na wachekeshaji tofauti tofauti katika vipengele ambavyo walikuwa wameviwania. Sasa mchekeshaji kutokea nyumbani Tanzania Ndaro ameweza kuchukua kipengele cha Best Duo Comedian of the Year ambapo amechukua na Steve Mweusi, ambapo ndio pekee tuzo ambao waliweza kuichukua. Sasa Ndaro kupitia mitandao ya kijamii ameonyesha kublame sana na kulalamikia hilo swala ambalo limeweza kutokea kwa siku ya jana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kupost kwamba ametengeneza moja ya post na kuandika da ila tuzo, lakini akaja kuandika tena kwenye post nyingine akasema kuanzia this time around mimi sio comedians bali ni mwanamuziki. Tukutana kwenye tuzo za Tanzania Music Award ambazo zitafanyika next time. Tuzo hilo jambo limekuja mara baada ya Ndaro kuweza kuibuka na tuzo moja tu ambayo alishinda usiku wa jana, jambo ambalo halijampendeza sana, jambo ambalo halijamfurahisha sana kwa upande wake, kwani alikuwa anaamini kulikuwa kuna nafasi nyingi au vipengele vingi sana ambavyo alikuwa anastahili kuondoka na tuzo hizo hapo. Sasa maoni yako ni yapi juu ya posti za kwake Ndaro kusema kwamba this time around yeye sio mwigizaji bali ni msanii wa Bongo Flava? Nakwambia comedy no, music yes. Kutana Tanzania Music Award. Kwenye comment wanasema nini? Of course comment zina late sana kufunguka. Unaweza kuachia comment yako na kusema je, yeah, Ndaro alistahili kuwa Comedians of the Year, Best Comedian of the Year? Sasa unaweza kuachia comment yako hapa, mimi nitapita nayo baadaye sana ili kuweza kufahamu. Kwanza kabisa ni Ally Kamwe, yaliweka emoji za kucheka, akaja kareply akasema ngoma mpya soon. Aliwatania Blaziz akaja comment akisema da, akaja comment kumjibu tena akabaki kucheka. Motown Sanya akasema ah, lakini bau basi. Ndaro akasema nembo kama nembo, wanaitwa Lushaina akasema hii filter ni mpya, umelipia shilingi ngapi Ndaro? Huyu anakwambia akaweka emoji za kucheka, na wengi wamefurahishwa sana na hii kauli ya kwake Ndaro. Huyu anakwambia mambo ya nimpe mbambamba. Anakwambia we jamaa ulistahili tuzo. Anakwambia kumbe ukikaa mzuri akikaa hapo mzuri tu kaka watu. Ngambia hadi kwenye mikutano Ndaro una edit. Anamwambia maskini nimekuonea huruma kaka, hata tuzo yenu ya duo mmeipata hiyo. Ngambia pole mwana Yanga, leo sio siku yetu wakati Mungu ndio sahihi. Huyu anakwambia kuonekana na kuwa nomination ni ushindi, ushindi mwamba. Tuzo chache watu bora bora mliokuwa wengi, tuendelee kupika vitu next time, nina hakika itakuwa nzuri zaidi kwako. We ni bora sana, sema waliobahatika leo wamekuwa bora wenye bahati na leo wenye Ndaro, wewe Ndaro na kukubali mwamba. Until next time. Mwanangu, komedi umeipeleka mbele sana na una mchango mkubwa sana kwenye tasnia, yani hawa comedian inabidi tuwe waheshimu, maana ndio clip zako za comedy hadi vijijini tunazionaga. Yani we ni mkubwa YouTube kwa zidi hata wapanga category call. Relax, piga kazi nzuri, watarudi kukubali tu. Ungesema wasanii wa muziki wanasupport vijana wanaofanya jitafuta kwenye vituko. Ambia mzee wa duo ya Sobana. Of course ni comment chache juu ya comment ya kwake Ndaro kusema kwamba this time around hayupo tena kwenye issue za comedy na anaingia rasmi kwenye muziki. Mimi naitwa Chris JR msanuaji. Of course nikiendelea kuongea mandazi yanaweza kaisha.